Mfungwa ni mtu akona akili ingine mbaya. Anaweza ua jela mzima. Sikudanganyi. Mfungwa, kila 'cause unaona.
Mfungwa anaweza amua leo chakula yote na naroga.
jela mzima Anaweka sumu kwa chakula yote.
Ai.
Unapata? Mimi nimelipiga sikuua. Kuna mwizi amefanya robbery ama mtu amekuja tuna stealing tu za kawaida. Amelalishwa chini hapo. Sasa unalala na mtu mwenye aliua mtu kwa bed moja, na si bed, mattress ni moja. Anaota ndoto zake tu, unasikia tu na tumepanga line hivi. Hapo kuna base, kuna skancha, kuna state. Sasa mimi wakati walinigundua kama nani, nilitolewa kwa skancha. Skancha hapa hakuna kulala mchana.
Skanja ni wapi?
Kuna skancha katikati.
Katikati ya mattress kando kando.
Sasa mattress zimeshikana hivi. Mattress nyingine iko huku, kichwa inaangalia ukuta huku, mwingine kichwa kinaangalia huku. Mwingine kichwa kinaangalia huku, mwingine kichwa kinaangalia huku. Sasa kuna nafasi hapa katikati. Sasa unasikianga wale wenye wamekuja wanaanzia life hapa katikati. Skancha inaitwa skancha. Sasa mfungwa mwingine akitoka, nafasi inapatikananga tu hivyo. But niliona mambo mengi kwa jela yenye Mungu tu ndiye anajua. Mtu asikupeleke kwa jela. Heri kama umekosana na mtu, muombane msamaha pa nje, muelewane. Because unapata hapo hivyo mfungwa anafanya vitu zingine tofauti. Anataka pesa. Kuna ule mtu anauza sigara kwa jela. Kuna ule mtu anauza bangi kwa jela. Kuna ule mtu anauza dawa ingine inaitwanga ruara. Kuna ule mtu anaweka yele ya mdomo.